Malipo ya kodi yanatokana na aina ya kodi yenyewe. Kwanza kabisa tunapozungumzia kodi ya mapato, hii ni kodi ya moja kwa moja. Anayelipa ni either mtu binafsi au kampuni. Sasa kodi hii ya mapato huwa inalipwa kwa awamu, kwa awamu. La awamu ya kwanza huwa kwanza inamhitaji mtu huyu binafsi au kampuni aweze kujikadiria. Sawa? Kwa hiyo ni wajibu wa kwanza.
Mm.
Anatakiwa aweze kujikadiria au aweze kukadiriwa. Then kisha huwa kodi ambayo amekadiriwa huwa anailipa kwa awamu, ambapo ni awamu 4.
Mm.
Awamu ya kwanza huwa analipa mwezi wa tatu, kabla ya mwezi wa tatu kumalizika.
Mm.
Awamu ya pili ni kabla ya mwezi wa sita, awamu ya tatu ni kabla ya mwezi wa tisa, na awamu ya nne ni kabla ya mwezi wa 12. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi tupo kwenye malipo ya kodi ya mapato kwa njia ya makadirio kwa awamu ya tatu.
Mm.
Tunaposema makadirio ni kwamba ni yule mtu au kampuni ana wajibu wa kujitabiria. Kama ni kampuni ana wajibu wa kujitabiria huko mbeleni hali yake itakuwaje, au ni mtu binafsi basi ambaye mauzo yake hajazidi milioni 100 anatakiwa apite katika ofisi za TRA ili tuweze kumkadiria. Tunaposema makadirio tunazungumzia forecast, mbeleni kitatokea nini. Kwa hiyo makadirio tunayafanya mwanzo wa mwaka, lakini tunakuwa tunatabiri mwisho wa mwaka utaendaje.
Mm.
Sasa katika hii kodi ya makadirio, baada ya mtu kuwa amejikadiria, huwa anatakiwa ana wajibu wa kutunza kumbukumbu ili kuangalia sasa kama ambacho amejikadiria kinaendana na uhalisia.
Mm.
Kwa hiyo mwezi wa tatu mmoja tumekukadiria kodi yako shilingi 100,000, una wajibu wa kutunza kumbukumbu kuangalia, je, mapato yangu yanaendana sawa sawa na hichi kiasi cha kodi ambacho nimekadiriwa. Kwa hiyo jinsi ambavyo unaenda mpaka sasa hivi unakuwa umeshajua uhalisia. Lakini kama biashara inaendana kabisa na hiyo kodi ambayo tumekukadiria, unachotakiwa kufanya ni kulipa tu.
Mm.
Na sasa hivi mfumo wetu tumeuboresha. Zile control number za malipo, kumbukumbu namba za malipo tunakupa za mwaka mzima. Unapokuja kukadiria ile kabla ya mwezi wa tatu, tunakupa kumbukumbu namba za mwaka mzima. Yaani tutakupa kumbukumbu ya awamu ya kwanza ambayo ni awamu ya mwezi wa tatu, kabla ya mwezi wa tatu, kabla ya mwezi wa sita, mwezi wa tisa na mwezi wa 12.
Okay.
Ili usisumbuke tena kuja ofisini kwetu kutafuta control number au kumbukumbu namba. Kwa inapofika awamu tu wewe ni kwenda kwa wakala au benki au wewe mwenyewe kwa njia ya simu kuweza kulipa kodi yako ya awamu husika.
Mm.